Niwe kujiuliza kwamba hivi mchawi aliyewaroga vijana ni mmoja? Ni swali nimewahi kujiuliza kwamba hivi mchawi aliyewaroga vijana ni mmoja? Nikaja kupata jibu kwamba kumbe wote baba yao ni shetani. Sisemi wote ni washetani, ila nao wasema ni washetani ni wale wanaokubali kufanya mambo ya shetani. Ikumbuke kwamba kama unampenda Mungu hatuwezi kukuona kwa maneno. Hapana. Tukiona matendo yako tutajua unampenda Mungu au shetani. Sasa nimewahi kujiuliza kwamba hivi vijana wote, mbona mioyo yao yote ni kama ni ile ile? Kwa sababu unaweza kukuta maneno ya kijana wa Mwanza hayatofautiana maneno ya kijana wa Arusha na kijana wa Dar. Dada, mimi nashindwa kulala kwa ajili yako. Mimi nakufikiria sana. Unajua dada? Yaani, mimi nijua. Jali hisia zangu, jali maumivu yangu. Nasema, ninamshukuru Mungu kwa sababu sasa sidanganyiki. Sasa niondoke huko. Mada yangu ni hivi kwamba vijana, acheni uongo. Kubali maisha yako ndio yakutangaze. Kubali maisha yako yakutangaze. Na kama ni swala la kuoa, wewe uishi na Mungu tu kwa moyo, kwa ibada, kwa kufanya kazi, kuwa busy na shughuli zako, kuwa busy na Mungu. Kama swala la kuoa, ukifanikisha mengi, ukiweza mengi, binti utakaowachumbia au binti utakayetaka kumuoa, kwanza utakuwa unabembeleza dada. Nisikilize. Yaani dada, hapana, kwa sababu umefanya mengi, umefanikisha mengi. Kwanza atakuwa anajiona ana bahati kuchumbiwa na mtu kama wewe. Sasa ukuta unaanza kubembeleza mpaka unalia machozi, unalala macho, unashindwa kula chakula kwa ajili ya binti. Vijana shtukeni, hamjalogwa nyie, hujalogwa tamaa hiyo, hujalogwa, ila umekubali matendo yako yamwakishe shetani. Lakini nikwambie hivi, neno la tumaini kwako, Mungu anaweza kukusaidia sana. Mungu alinisaidia mimi kutuliza mawazo mabaya, hisia chafu na tamaa iliyopelekea kujizini, anaweza kukusaidia na wewe. Kubali tu, toa ushirikiano, usikubali kutumiwa na shetani. Usikubali kabisa. Ndio maana nitangulia kuuliza kwamba je, aliyewaroga vijana ni mchawi mmoja? Kwa sababu gani? Matendo yao sio kama mabinti wenyewe wako salama sana, hapana. Ila viswahili vya vijana, uongo wa vijana. Mungu anawaona.